Yes, my great fans, God is good all the time and all the time manzi. Tunasemanga Mungu wetu ni mwema kila wakati, sio kusema tu, ila tu pia na kubelieve na kumwamini Yesu Kristo anaweza kila kitu. Mko aje watu wangu? Kwangu niko salama sana. Namshukuru Mola kwa sababu ya hii nafasi ameweza kunipatia, na pia nimesimama imara mkiniona hivi mpaka niko na driver leo. Niko na driver man ambaye anaitwa Mr. Doro. Mr. Doro, mambo namna gani?
Hello guys, I'm good.
Yes. Yes.
We are still in our hard missions trying to find out njia zetu vile zitakuwa kamili kwa mambo ambazo zinatutatiza na kuwatatiza.
Yes. Ni kweli.
It's not easy, but imebidi tu nilazimishe tu furaha mpaka pahali ambapo haifai, hoping that all will be well.
It is not easy. Yes. Yes.
Hope you are watching us ukiwa pahali ulipo, kutuombea, kusimama nasi na maombi, na that is why imefika mpaka pahali hujai niona kwa steering, but today imefika mpaka sasa niingie kwa mission ambayo nitakuwa sasa driver, cause most of you mmenizoea nikuwa kwa mission za nikiwa field, but today I'm the bodyguard, driver and still katikati ya mission ndio mambo at least tuende kama itaweza kuwa tofauti na vile tuko natarajia.
Yes. That's true. Great, great, great. Yes. Kweli, kweli.
Welcome, continue watching us, subscribe, like and share, support when we need you, because sisi tunajituma tu na nguvu ya mwili, but the energy we need kutoka kwa nguvu ya kutimiza hii mambo, it's you guys. Thank you very much.
Yes, our great fans, we appreciate so much because of you. We know we don't take it for granted because we believe you can. You believe you, we can. Tukiwa pamoja tunaweza. Umoja kwa wote, si ndio? Na don't forget our motto inakuanga ni changing lives of the people here in Kenya and the country wide, si ndio? Yeah, and also in the world wide. So my great fans, vile mnasikia Mr. Doro akisema ni kweli tunang'ang'ana kabisa tuone vile tutafanya kulingana na vile maneno imekuwa ikitusukuma pale. Najua mliona historia ya OCS, si kitu rahisi my fans, I know mliona. Mungu alitupea nguvu ingine na sisi tukabelieve. Hiyo nguvu ilitokana na vile tulienda pale tukaweza kuonyesha Mungu wetu tunamdhamini, na pia tukaweza kutolea Mungu wetu dhabihu kama sacrifice ya kumwonyesha ni kweli kwa yale yote umetulinda, kwa yale yote umetuprotect, ni kweli tumekutolea hiyo, ndio ikuwe inatusimamia wakati tuko kwa shida. Yes, my great fans, kama saa hii venye mnatuona hapa, there is a certain man here. Nataka niweze niongee na yeye ambaye ametoka kwa offices za IPOA. Yes, ameweza kunitumia location, sijui amesema jina yake ni nani, sikumbuki vizuri, lakini niliweza kutafuta namba yake nikapewa na rafiki yangu, na vile rafiki yangu akaniambia huyu anaweza nisaidia, ni mtu ambaye ni mtu mzuri na ni mtu ambaye si mfisadi, nikimuita pale ataweza kushika huyu OCS. In fact guys, as we speak, OCS mliona pahali tulimweka. Sitaki kuongea zaidi kwa sababu maybe nikiongea zaidi watu watachanganyikiwa, watashindwa what is happening, mbona una announce your moves, na mimi sitaki ku announce my moves, si ndio? Yeah, so guys, nataka tuende tumchukue huyo mwanaume ambaye ni official kutoka kwa IPOA na believe ataweza kutusaidia na atusaidie sana sana sana, si ndio? Hiyo ni kitu na believe ataweza kutusaidia na atusaidie sana. So my great fans, nataka tu Mr. Doro niweze kumpigia simu maybe nione kama ataweza kuchukua, na in case basi, yeah, na tunafuata location.
Yeah. Inaonekana si mbali hapa, so kutoka pale alikuwa ametuambia.
Yeah, alikuwa ametuambia location na lazima tufuate location, si ndio?
Yeah.
Yeah. So guys, kulingana na vile maneno iko, nyinyi wote mnajua venye maneno iko, lazima huyo ofisa apelekwe wapi? Lazima huyo ofisa ambaye ni OCS apelekwe kwa IPOA ndio tuweze kukua, maisha yetu iweze kukua pahali pazuri, apelekwe pale kotini. Sisi hatuna nguvu ya kumpeleka kotini, ila tu kuita wana IPOA wakuja wasikize vile kunaendelea, na wakishasikiza vile kunaendelea, guys, we are going to update you accordingly, si ndio? Yeah, mi na believe kila kitu itakuwa chonjo because tunaambiango whoever believe in me will also be Mr. Doro who will also be believed.
Yeah, I'm a witness and also part and parcel. Because a part and parcel, a witness, and also apply my energy In whatever the case.
Yeah. Yes. Yes. Okay.
I know you guys, you know I'm going through a lot, but it may happen too, itakuwa because I need this guy.
Yeah.
So kuna mambo imebidi tu kwanza ni cooperate because I cannot find other people outside there because they cannot understand me, but these people and you also can understand what I'm going through.
Yes. Yes.
So guys, I find myself I'm good to go with these guys. So welcome.
Yeah, so guys, as you can hear Mr. Doro clarifying ni kwamba sisi we believe that God will make us wins na tuna hope kila kitu itakuwa sawa, na pia tunaendelea kuwaomba sana nyinyi ambao mnatuwatch, kama uko hapo na unaweza ukatusupport kuongeza dhabihu pale, don't forget because bado hatujafikisha our target. Naona pia watu wanapiga simu wananiambia, senior, nimekuwekea kamia, senior, nimekuwekea nini. Nashukuru sana, I don't take it for granted because najua hiyo pesa mnaweza hata mkaikura madazi, najua mnaweza hata mkafanya nini, unaweza mkafanya mambo mingi sana na hiyo pesa, unaweza ukabaia watoto wako chakula, lakini unasema tu let me help this guy, let me help these people, na si ati tushaipatana, but ni ile tu huruma ya kutaka kuona tumesaidika. We appreciate. Sitaki kuongea sana Mr. Doro, lakini nataka nipigie huyu ofisa, yeah, na nimwambie shukran sana kwa sababu yeah, so najua ataweza kuongea na sisi.
Yeah, just call. Yeah.
Usiende sana, naona ni kama inasema tena turudi.
Okay.
Yes, hello.
Hello sir.
Hello.
Yes, ni David.
David kutoka wapi?
Oh, ni mimi tulikuwa tumeongea na wewe asubuhi.
Okay.
Ukanitumia location ukaniambia nikifika hapo nikwambie.
Ulikuwa unatakaje?
Oh, ni ile maneno tulikuwa tunaongea ya vile unaweza ukanisaidia kuexpose OCS fulani hapo ambaye
Eh, ehe. Oh, ah, yes. No, ni yule ndugu. Okay.
na naona ni kama nimefika kwa ile location ulikuwa umeniambia.
Okay.
Sasa sijui kama unaweza nitumia your current location right now.
Oh, sawa, acha nikutumie.
Sawa, sio nitumie.
Haya.
Doro,
Okay.
tukitumiwa, hebu tuangalie juu naona inasema you have arrived.
Okay.
Hebu simama tutoke hapa nje.
Okay, wacha nitafute tafadhali afadhali kama nikutani ndio nitani vizuri.
I mean, juu ilikuwa alikuwa amenitumia akiwa hapa.
Okay.
Acha kwanza tutoke hapa nje.
Sasa.
Tuangalie tuone kama sawa. Hiyo inaweza kuwa ni hapa. Si ndio?
Yeah.
Hello mami. Habari namna gani? Inaweza kuwa ni hapa, toka tuangalie. Jua you never know. Hmm? Sasa ndio nasema aje?
Yes.
Inaweza kuwa hata ni hapa hivi. Juu unaona ukiangalia hii location inatuonyesha ni kama we are almost.
Yeah.
Nasema ni hapa, si ndio?
So, amekutumia location yenyewe?
Hii ni ile alinitumia asubuhi.
The exactly. Pale imesimama sahi.
Sasa amesema ningoje kidogo. Amesema ningoje kidogo. Maybe anatokea angalie. Si ndio?
Okay.
Yes. Najua leo ni Saturday, ni kama wanaweza kuwa nini? Si wanaweza kuwa off.
Hope these things zitaenda through vizuri
Ndio tuna hope kila kitu iko sawa.
na I think atusaidie, manake sasa pali kiwango cha uzito wa hii maneno pali imefika.
We need
Unajua sasa pale tuliguzana na huyu OCS, sasa mambo ni kama imeanza kuwa ngumu kidogo, na I hope Mungu asaidie tu because sina shoulder ingine ya kulean on. It's only you people. Hii mambo iende through because nikisema ni kuanzisha hii mlengo na watu wengine itakuwa muda mrefu na wakuniogopa na kuona kama kuna niko na nia ingine, but you people you can understand what we have been going through.
Yes.
So naomba tu huyu atusaidie hii itimike, na akitusaidia hii tumchukulie kumshukuru, tuchukue nafasi ingine bado aendelee kutusaidia na hiyo ingine.
Ni kweli.
Okay, sina nguvu, lakini as a man najaribu kujipatia nguvu. Kuna pale tunaambiwangwa tu hata kama kuna hofu ama huzuni, jilazimishe tu kufurahia because you don't know the reason why yaliyotendeka yakatendeka.
Madia huyo. Lakini sio alikuwa mwanamke. Alikuwa mwanaume.
Hiyo ni mwanaume, si sauti ni ya mwanaume.
Yeah.
Ah, kwa nimeona kama ni yeye.
Oh, yep.
So guys, you know it is very good. Mungu atuwezeshe tuweze kumpata ofisa mzuri ambaye ataweza kutusaidia because Mr. Doro, kulingana na vile umeona huyo ofisa OCS huyo anafaa kuozea ndani.
Yeah.
Huyo anafaa ozee ndani.
Okay, kulingana, okay. Kuna ile steps zinakuanga wakati damu yako imechemka kulingana na makasiriko, but when you take time ucool kidogo tu, kuna some other ideas comes after umeweza kucool down.
Ni kweli.
So kama mimi, okay, nilikuwa nimechukua nini jukumu mbaya, lakini wakati tu niliweza kurest kwanza, akili ka relax na mwili, na nikapata advice kutoka kwa watu wawili watatu ambao wamepatana na mambo gumu kushinda hii, at least nikatafuta soft way, nisije nikafanya mambo ambayo itafanya maybe uumie ama mwingine ama mamangu pahali yako.
Aumie.
Sitaki kumtaja sana, although najua tu, najua ni muombaji.
Aumizwe.
I know she's a prayerful woman. I don't want to talk more about her.
I know you are in pain.
But I'm going through this.
Don't worry.
Please help me.
We. Sawa. Ni kama ama ndio ule.
Amekutumia location.
Wewe unaona mtu hapa. Hizi ni ng'ombe zinapigwa kama punda.
Ondokea tu.
Ng'ombe zinapigwa hivyo kama punda wallahi. Wewe. Mr. Doro, jipe nguvu bana. Sionyeshe ofisa machozi. Ukionyesha ofisa machozi.
It's only that, okay, najipa nguvu guys. It's only that unajua ukitaja mamako sio kitu ya mchezo, manake inaweza kufanya tu ushindwe na kufanya jambo lingine lolote, but najipa nguvu.
Naona ni kama anajaribu kunipigia. Ama dia huyo.
Unaweza mpigia ndio uone ni nani, uone nani atashika simu.
Hello sir. Hello.
Yes. Yes.
Ama dia huyo. Hey, hello.
Yes.
Naweza kuwa dia huyo.
Angekuwa simu yake unashika. Unaangalia mwenye anapokea simu kwanza.
Oh.
Simu ndio sasa kitu muhimu sahii. Unaangalia yeyote ambaye ako around who is receiving a call, ama mwenye anashika simu akizimazima.
Kweli.
Yes, hello.
Yes, mkubwa bado nangoja location.
Okay, fanya hivi, uko wapi wewe?
Niko pahali nimeingia, sijui kama imenitupa. Unaweza nitumia your current one?
Fanya hivi.
Eh.
Kuja hapa Total.
Total. Total iko wapi? Ama ni ile tumeacha?
Unaweza angalia na nini na map pale Total iko around hapa.
Angalia na mapu, uangalie Total iko wapi.
Sawa sawa, acha niangalie.
Eh.
Okay.
Head south.
Head south.
Eh?
Head south. South east ni hivi.
Ndiye.
Eh, ni hivi.
Sawa.
We. So, okay. Let's go. We, that's good. That's great. Hello. Hey. Sawa sawa. Ke nĩngũkwĩra. Head north, then turn. Umesikia maneno mkubwa?
Sikia kila kitu.
Yeah. Unaweza kuwa kwa wapi?
Total tumesema nisaidie, si ndio? Kulingana na vile map inasema eh.
Yes.
So hapa tunaenda pole pole.
Mpaka tufike.
Alafu naomba uende ukijaribu kupiga piga simu, asiwe ni mtu ambaye unajaribu at least kuobserve ukiwa mbali.
Unajua na
Take the next right.
Take the next right.
At least ujaribu kuobserve ukiwa mbali. Unaona?
Unajua hata kitu ya maana ni
Unajua kitu ya kwanza, usieleze hasa exactly tuko na gari iko na aina gani, ndio at least hata sisi tuweze kuobserve ni mtu aina gani tukiwa mbali.
Yes.
Unajua tunaweza kuwa tu tunaweza pale kuwa attacked tukifungulia mtu mlango hapa kwa gari.
True, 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 true.
Unaona? Hata sisi maybe unajua hii mambo hii maisha inakuanga mtu anakuweza kuchezea akili ama wewe uko unamchezea. So you never know, na anaweza kuwa sharp kukuliko. Unaona?
True, true.
You never know. But we hope ni mtu mzuri atusaidie kuendelesha hizi shughuli kwa
Yeah. Hata sini tunaenda tu naye pale studio tuna anahoji huyu jamaa.
In 200 meters, turn left onto Embu, Nairobi Highway, Meru, Nairobi Highway. Continue for 1 kilometer.
That's great. Continue for 1 kilometer. Lakini huyo ofisa nilisikia, najua nilisikia ukitaka vizuri usiwahi tumia maofisa wa hiyo area. Sasa ndio maana uliona
Tumia wa mbali juu wanaweza hongwa eh?
tumekuja mpaka huku Embu.
Wanaweza hongwa.
Ndio hivyo ndo niliadvisiwa.
You never know.
Hello. Weche, nĩ ndibise kidogo. Nĩ ndibise mani, kotaginyandikira message. Eh. Njĩra. Hello. Njĩra weche. Eh. Okay. Rĩu atĩa rĩu? Yeah, so guys, as you can hear.
Excuse me boss.
Yes.
Kidogo kulingana na zile mambo tuna concentrate nazo, isiweze kucontradict zile shughuli tuko nazo saa hii na zile mambo zinaendelea nyumbani ama kwa shughuli zako zingine kando na hii shughuli. Unaweza kwanza tu, hata si kwa ubaya, uweza kublock tu ama kuweka wa block tu kidogo, juu unaona itaweza tu confuse tukifanya hizi shughuli, because wanaweza kupatia mambo zingine zinaweza kupea stress, ushindwe na kuconcentrate na hii, and you know we are in a hard mission.
Hata nimefanya hivyo, najua ni vile nime
So tafadhali wasimamishe tu, hata kama ni block utawakulisha kidogo tu kwa masaa kidogo tuweze kutimiza hii Total.
Ama ndiye huyo mister. Ndiye huyo.
Atuulize hawa Total iko wapi? Tuulize.
Aulize.
Hello, Total iko hapa mbele.
Habari zenu?
Total petrol station.
Tulikuwa tunaulizaje? Petrol station iko wapi? Hapa mbele. Oh, asante.
Okay, thank you.
Eh, bye.
Bye.
Unajua shida ya wanawake isipokuwa ni vile tulikuwa tunataka kwenda hapo direct kuuliza maswali ingine, wanaonanga ni kama kila mwanaume tu ukimuuliza kitu ni kama ako na intention ya kutaka chenye ako nacho, but hajui stress uko nazo. Ndio wanga wakati mwingine unaona mimi na prefer kuuliza mwanaume njia, cause whenever you ask a lady njia ama kitu inakusumbua area, unaona ni kama ya naona tu ni kama uko after vitu zingine ambazo zilikuchosha akili. And I know hata wewe Dave, vitu zingine saa hii itakuja kuchosha akili hivi karibuni, kulingana na vile maisha inaendelea. Itakuja kuchosha akili na vitu zingine bwana. So itakuwa mwanamke akikuangalia naona ni kama uko after hiyo, lakini you are very far, akili yako iko very far.
Kweli.
Unaona? Hapo ndio nakwambianga mambo itakuja.
Naomba huyo ofisa wa huku Embu atusaidie men.
Naona saa hii tuko how many meters?
Naona inasema how many meters? Inasema 3 minutes remaining.
3 minutes from here.
In 400 meters, turn right onto Embu, Nairobi Highway, Meru, Nairobi Highway.
400, 400. Nairobi Highway
Meru.
In 500 meters, turn right onto Embu, Nairobi Highway, Meru,
kwenda kujoin eh.
Imagine. Mpaka tunakuja Embu man.
Nairobi Highway.
My fans, you need to support us man, mpaka upande wa fuel.
Na naona fuel hapa ni kama Davis. Sijui kama uko na dhao mbili tuweke mafuta. Geji nasema iko nini? Tumawe tuwili ishuke kabisa.
Tutasukuma.
Fuel iko chini.
Tutafanya, tutasukuma.
Iko hapa chini kabisa.
Tutaisukuma.
So ujue sasa ikizidi like hii journey inaweza enda like
Doro, unaenda polepole, shida ni nini? Na vile tuko na maneno.
mbele kuna mtu anapita na ni kama ako na ulemavu na ni mchele na nini punda zingine huku
Director, hebu mulika. Hii ni mchele ya huku. Hii yote ni mchele hii. Kwani hebu kuna kuanga na mchele? Director, hebu mulika huko watu wajione. Si ni mchele?
huku ya, hizi ni mchele.
Hii huyo ofisa maybe hata ni farmer pia eh.
Kulima huku iko juu. Yeah. It's called a gallery. Umeiona punda imekatwa mkia, ndio hiyo. Punda aliyekatwa mkia.
Hapa inaweza kuwa iko wapi?
Twende, tunaonekana sasa kutoka hapa ni 1 kilometer maybe, si ndio? Or 1.5 tukiangalia angalia.
Yes.
Yeah.
Mungu tusaidie. God make the way.
Lazima, lazima, lazima.
Huyo ofisa wa ipoa najua atatusaidia sana.
Unaweza anza kumpigia ukiwa hapa sasa.
Unajua tujaona Total ama ndio ile? Si ndio ile?
Total naiona pale mbele.
Director, hebu mulika. Si ndio ile?
Inaonekania hapa mbele.
Si inaweza kuwa ndio hiyo eh.
Unaona sign ya Total pale mbele kabisa.
Si tuliingilia hapa. Ah, hiyo ndio ilitutupa.
Pale mbele unaiona?
Ndio nasema tumeingilia hapa tukitoka Nairobi eh. Eh? So ni kumaanisha hii, acha nimpigie. Nimpigie sahi.
Yeah, mpigie, mpigie. You can call him.
Naingia ni busy man. Kwani ameniblock?
Call him.
I'm trying Mr. Doro. Twende twende mpaka hapo. Ama unaogopa?
Nataka before tufike hapo tuangalie the kind of the person anajaribu ku receive the call eh.
Ama nifanyaje Doro?
Unajua kuna kitu moja nataka uangalie.
Cheki, ama nifanye hivi. Nitoke nje ama nikae kwa gari?
Unajua wewe Dave unajulikana na watu wengi. Kuna kitu inaitwa physical appearance.
Okay.
Ule mtu anatujua, sisi hatumjui.
Kocha kocha.
So you just try to call ndio tuone Ni mtu wa aina gani?
Hata mimi simjui bro.
Ndio tuone physical appearance yake ni nani mwenye atakuja.
Na yeye hatujui. Unajua ni namba tulipewa na ule best.
So hata si lazima tumwambie kwa hii gari yetu, mwambie na hii gari ya black inakuja hapo.
Hello? Yes.
Eh.
Okay, niko hapa Total.
Total wapi?
Ni kama niko hapa Total. Hapa tu ukiangalia side ya light.
Eh.
Sijui uko Total ama
Mimi niko Total.
uko Total?
Eh.
Okay. Umevaa aje ndio nione kama nitakufahamu?
Nimevaa. Mbona na maswali mingi hivyo? Wewe nimekwambia niko Total.
Okay.
Yes. Wewe kuja Total.
Sawa, nimepewa na bana Jose yule anakuanga nini? Anakuanga secretary pale kwa court 3.
Oh, nimevaa buti ya white.
Sawa, nakuja.
Eh.
Ndio nilipewa na secretary yule wa court 2. Nakuanga rafiki yangu sana.
Are you sure? Ninaona jamaa ameshika simu pale, ako na koti ya white kweli yule?
Ngoja niongee tuone.
Hebu zima simu upige tena, hebu piga uone kama ni yeye atapokea. Ndio ujue kama maybe hata yeye anatuogopa ama anatushuku.